Bro, are you serious? Okay. Labda nikuulize swali. Unampenda?
Kiukweli mimi sijawahi kumpenda na sijafikiria kabisa kuhusiana na hilo. Kama nilivyokuambia, yule kwangu ni rafiki tu na hakuna kitu kingine chochote.
Gozi, nahisi unacheza na uhuru wako.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi nafikiri hawajui vizuri hawa viumbe na umechelewa sana kuwasoma wanawake. Labda nikwambie kitu, wanawake wana maamuzi ya ajabu sana. Tena wakati mwingine wanaweza wakafanya maamuzi ambayo yakakushangaza, ambayo hujawahi kutegemea. Kwa hiyo kuwa makini bro, usije ukapoteza uhuru wako.
Kaka, unajua najaribu kukusikiliza kwa makini sana, nikitarajia labda kuna matumaini ambayo naweza nikayapata kutoka kwako, lakini mbona kama unanitisha?
Iko hivyo bro, huwa wakipenda wanapenda kweli na hawahitaji kiwingu. Tena ushukuru Mungu, huyu mwanamke anavyoonekana amekupenda, na ndio maana mpaka sasa uko raiani, la sivyo ungekuwa umepotea bro.
Kiuhalisia maneno yako yamekuwa magumu mno na yanachoma ndani yake, lakini nikijaribu kuyatafakari kuna mwanga na upata, kama unanifungua akili.
Kama nilivyokueleza bro, siku akiamka vibaya utajikuta uko selo, na baada ya miezi kadhaa utakuwa mfungwa rasmi, tena mwenye namba 390. Kuwa makini bro.
Kaka, tatizo lako unaongea kwa herufi kubwa sana mpaka unanitisha. Yaani badala ya kupata faraja kutoka kwako kuna muda naingia uoga, yani kama vile hili jambo linakwenda kutokea sasa hivi.
Gozi, wewe ni rafiki yangu na sihitaji kabisa upotee. Hii kesi ni kubwa tofauti vile ambavyo unafikiria. Sawa, ujinga ni funzo, ila ujinga mwingi mbele kiza. Una machaguo mawili tu, kumfanya Tausi awe mkeo au ujiandae kuwa mfungwa rasmi mwenye namba 390.
Mungu wangu, sijui nifanye kitu gani.
Kama ukiyapuuza maneno yangu, utakuja kuyakumbuka siku ukiwa sehemu mbaya. Wewe ni mtoto wa kiume, fanya maamuzi. Hapo ni kumchukua yule mwanamke na kuishi naye kama mkeo, na hapo ndio utakuwa usalama wako.
Buda, hayo yote yanawezekana, lakini tatizo linakuja ni kwamba Tausi ni mjamzito, na mbaya zaidi kwenye huo ujauzito mimi sihusiki. Sasa nawezaje kufanya maamuzi ya kumchukua mwanamke ambaye ni mjamzito tayari nikaenda kuishi naye kama mke, wakati nafahamu fika kwamba ule ujauzito mimi haunihusu?
Mungu ana mengi ya kufanya ambayo ana uwezo wa kufumbua macho yako ili uweze kuitazama dunia kwa marefu na mapana. Gozi, si kila mtoto anazaliwa ndani ya ndoa ni mtoto halali. Mimi najua unafanya kwa sababu tu. Alafu hata hicho unachokifanya sio kama unapenda, unafanya kwa sababu umeshikwa tu. Gozi, elewa hilo.
Tausi, hivi unavyoniona hapa, nilikuwa nakuja kwenu na lengo nilikuwa nahitaji nikuchukue ili twende tukaishi wote. In short, mimi nimekubali kulea huo ujauzito.
Gozi, hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nahitaji kusikia kutoka kwako. Asante kwa kuwa umeamua kuniheshimisha. Mimi nimekubali. Mayele, kwanza kabisa nashukuru sana kwa msaada wako. Hakika wewe ni rafiki mwema sana kwangu. Na imani katika hili Mungu atakulipa. Lakini kwa sasa siwezi tena kwenda kwako, kwani huyu unayemwona hapa ndiye baba halali wa huyu mtoto aliokuwa tumboni. Ila nashukuru sana, mimi naenda.
Hivi wewe Tausi, wewe ni mwenda azimu wewe? Nikuokotee mawe? Nikufurumue hapa hapa? Yaani mimi nimeamua kufanya usamilia mwema, nimekutoa kwa shangazi yako kule, nikaamua ni uvae huu msalaba wako. Alafu leo hii from nowhere tu umekutana na mtu barabarani unasema huyu ndio baba mtoto wako. Sawa, sikatai ni baba mtoto wako, lakini ungethamini basi hata msaada wangu. Yeye alikuwa wapi huyu? Kipindi hicho unafukuzwa na shangazi yako alikuwa wapi? Mbona unakuwa hivi Tausi? Unakuwa na roho nyeusi, roho ya kichawi. Sawa bwana, family life. Mimi namwachia Mungu, nitafanyaje sasa?
Mayele, kwa sasa sina chaguo zaidi ya hili.
Kweli nimeamini binadamu kazi. Ina maana binadamu wenyewe ndivyo ulivyo. Sasa yale yale ya wahenga wanaosema oh, fadhili mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Sasa mchuzi wenyewe uko wapi sasa hapa? Au mbuzi yule wa albadili yule? Eh? Sema inaumaga hii. Geto pale napaona. Naenda peke yangu.
We Kibonge Mayele. Wewe mbona unatiatia huruma, umejikunyata kwenye mti hapo? Shida nini? Una tatizo gani?
Yaani ndugu yangu Kizito, akili yangu haiko sawa. Na ukisikia fungu la kukosa ndio mimi ndugu yako. Yaani mpaka nawaza hivi nimemkosea nini Mwenyezi Mungu mimi? Mbona kila kukicha majanga kwangu hayaishi? Yaani mpaka navurugwa mwenzio, hata sielewi hata moja ya Rabbi.
Sasa bado swali langu hujalijibu vizuri. Mimi naona kama unazunguka zunguka. Mimi nimekuuliza swali. Unafanya nini hapa na shida gani inayokusumbua?
Unafikiri ndugu yangu Kizito, hata kama nikisema nikuelezee itasaidia? Basi haiwezi kusaidia kaka yangu. Mimi nina nuksi na ninahisi kabisa wale ndugu zangu Waarabu wale tayari washachukua nyota yangu. Wanachokitaka wao mimi niwezezeta, sijui maskini ya Mungu, hata siwaelewi. Mimi nuksi imenizidi, na hili jambo sio la leo, kila siku mimi tu. Hapa kama kutakuwa kuna uwezekano, ndugu yangu Kizito, hebu nisaidie bwana kunipeleka kwa mganga. Mimi najua wewe watu wazito unawajua, masheshe hawa unao. Nipeleke kwa mganga angalau nitoe hizi nuksi, haya majanaba Niyatoe mimi niishi maisha yangu vizuri tu kama mwanzoni au kama nilivyozaliwa kaka.
Mayele, naona umeshaanza kuchanganyikiwa sasa. Hivi unafikiri mimi nitaweza kukupeleka kwa mganga kati hata tatizo lako silijui? Maana ukute shida yako haihitaji hata mganga, inahitaji dokta tu. Kwa hiyo we niambie, unasumbuliwa na nini?
Wewe, mimi haihitaji dokta, inahitaji mganga. Wewe nuksi inahitaji dokta? Kwani malaria au UTI? Acha mambo yako ndugu yangu, mimi nimevurugwa. Yaani haiwezekani mimi nipokonywe tonge mdomoni hali ya kuwa tayari mtoto nishamseti katika mazingira yangu na kashajaa kwenye 18 zangu, target inaitwa hiyo. Yaani yule mtoto nilikuwa nampenda muda mrefu, nilimuelewa. Yaani ni kama bahati ya mtende kuota chini ya mnazi. Nimepata mke bure, nikasema alhamdulillah, asante Mungu. Baba, kilichotokea limetokea jitu hilo, na hata sijui limetokea wapi. Kika ki ili hapa si akanipokonya tonge mdomoni kaka, kaondoka naye yule mwanamke. Yaani hapa nimebaki mweupe kama sanda au tishu kaka, nimevurugwa mwenzio. Ah.
Ndugu yangu Mayele, yani nimekaa muda wote huu nakusikiliza. Mimi nadhani unaongea mambo ya maana, kumbe unaongea ushubwado shubwado tu. Kumbe unazungumzia kuhusu mademu. Okay, sawa, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa nahitaji chumba. Tena ikiwezekana nikipate leo leo, maana tayari niisha zinguana na mwenye nyumba.
Yaani kwa leo Kizito, hautanisamehe ndugu yangu. Akili yangu haipo sawa hata kidogo. Hapa labda cha kukusaidia nikupe namba ya mkunazi yule dalali mwenzangu, anaweza akakusaidia katika hili. Mimi hapa nilipo nimevurugwa, hebu niacheni basi na mimi nikapumzike nyumbani kwangu, akili yangu iloteti ikae vizuri, halmashauri yangu ya kichwa ifanye kazi vizuri, ili niamke kesho asubuhi nikiwa na akili zangu timamu. Hapa najiona kama chizi. Mimi nakutumia namba ya mkunazi sasa hivi hapa.
Tausi, mimi nafikiri kama unavyoona hapa nyumbani kwetu, mimi ni mtu ambaye bado najitafuta na sikutegemea kama ningeweza kujitokeza ili kwa nyakati kama hizi, kwa sababu bado sijajipanga, ila nimelazimika kufanya hivi kwa sababu tu.
Sawa, kila kitu uje kwa sababu, na hauwezi jua Mungu amepanga nini kwenye ujio wangu. Na pia nipo tayari kwa lolote lile, hata kama siku ikitokea hauna pesa, nitakuwa tayari kuvumilia kushinda au kulala njaa. Kwa hiyo ondoa hofu kuhusu hilo.
Sawa. Sasa hii nyumba ina vyumba viwili, na kama unavyojua, kwa kuwa umekuja wewe mgeni, basi kimoja nitakuwa nalala mimi na ndugu yangu, alafu kimoja nahitaji nikupatie wewe, ndio kitakuwa chumba chako. Kwa hiyo sio mbaya, twende nikakuonyeshe sasa.
Gozi, unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha sitoweza kulala na wewe. Nafanya hivi kwa ajili ya kukupatia heshima uliokuwa unaitaka, na kwa heshima ya huo ujauzito ambao uliupata kwa ajili ya kubakwa. Lakini naamini muda sio mrefu kutoka sasa utakuja kuamini kama mimi sina hatia.
Gozi, ina maana mpaka sasa bado haujiamini? Labda nikwambie kitu, mimi nilishasamehe na kusahau kila kitu kilichotokea. Sasa sioni sababu ya wewe kuendelea kuwa na hofu juu yangu. Sawa, kwa kuwa wewe ndo mwenye nyumba na ndo umeamua iwe hivyo, mi nani nipinge? Sawa.
Asante kwa kunielewa Tausi. Basi nifuate ili nikakuonyeshe chumba chako.
Gozi, umenifurahisha sana kwa maamuzi uliyochukua. I promise you, utakuja kunishukuru kwa hiki ulichokifanya.
Nikushukuru wapi? Ni matatizo tu ambayo nimeyakaribisha pale nyumbani. Ila basi tu. Yaani huwezi amini mwanangu. Mimi namchukia sana yule mwanamke. Na nilichokifikiria sasa hivi hapa, nataka niingie sehemu nikampigie tungi nirudi pale mbwi, alafu ndo tutazungumza lugha moja.
Gozi, huwezi kuwa na urafiki na mtu kama Buda alafu kawa na mawazo ya kipuuzi. Hiyo si ishara kufeli hiyo. Gozi, wewe ni rafiki yangu. Rafiki yangu tena tangia utotoni. Kwa hiyo siwezi ruhusu ukawa mlevi.
Kwa nini?
Kwa sababu tuna mengi ya kufanya katika maisha. Unakumbuka tulivyokuwa wadogo tuliweka malengo gani?
Yeah. Nakumbuka.
Sasa huu ndo wakati wenyewe na hatuna muda wa kupoteza.
Sawa. Lakini mimi naamini katika juhudi na kupambana hatua kwa hatua. Mwisho wa siku kila kitu kitakuwa sawa.
Tuna uwezo wa kufanya hivyo na kufikia malengo yetu. Ila tunatakiwa kuyaepuka mambo makuu matatu. Cha kwanza, umalaya. Cha pili, pombe. Na cha tatu, tunatakiwa kuiheshimu sana pesa, hata kama ikiwa shilingi 100.
Ni kweli unachokisema, lakini kwenye hilo swala la umalaya uniache kidogo. Ulitakiwa ujizungumzie wewe.
Ya, naelewa. Lakini muda si mrefu nitachana na hivyo vitu. Mzingatie sana yule mwanamke, maana kuna kitu nakiona ndani yenu huko baadaye.
Sawa, lakini sidhani kama itawezekana.
Ah, naona kuna ugeni. Ah, hapo awali sikuwa na taarifa za ujio wako hapa na nimeshangazwa kukuona hapa. Okay, tuachane na hayo. Mambo vipi?
Salama. Karibu.
Asante. Nafikiri nilikwambia kwamba hapa ndani tunaishi wawili. Sasa ingekuwa vyema mkafahamiana. Huyu anaitwa Shenzo. Shenzo Tausi.
Namfahamu mbona?
Mnafahamiana vipi wakati sijawahi kukutambulisha?
Mbona mimi na wewe tumeshaonana mara nyingi. Na tena alikuwa ananiletea taarifa zako.
Taarifa?
Taarifa gani hizo? Mbona mimi sijawahi kumpa taarifa yoyote ile akuletee.
Bro, yani kitu sichokifahamu, nilikuwa najaribu tu kumpanga na kumpa moyo kutokana na kila kitu kinachoendelea juu yako, lakini cha kushukuru Mungu, kila kitu kimeshakaa sawa na mambo yako fresh sasa hivi.
Sawa. Tausi, ulinitumia message ukaniambia kwamba chakula tayari. Sasa sijaona maandalizi yoyote.
Sawa basi, ngoja niwatenge.